Na mbali na hayo ni kwamba washukiwa wawili wamekamatwa kufuatia tukio la wizi wa kimabavu lililonaswa kwenye kamera za CCTV eneo la Rongai wikendi iliyopita. Wawili hao walinaswa baada ya pesa zilizoibwa kutoka kwa mwathiriwa kutumwa katika duka moja la kutoa na kutuma pesa kutumia simu eneo la Mwiki Kasarani. Na kama anavyotuarifu Hassan Mugambi, maafisa wa upelelezi wanaamini kwamba mmoja wa washukiwa hao amewahi kuhudumu kama afisa wa polisi.
Jumatano asubuhi na maafisa kutoka kitengo maalum kilichobuniwa kuchunguza tukio hilo kinafika nyumbani kwa waathiriwa wa wizi huo wa kimabavu. Mchana kutwa wapelelezi hao wanaingia na kutoka nyumbani humo wakipeleleza tukio la usiku huo. Gari hili lililonaswa kwenye kamera za CCTV likivunjwa vioo likisalia kuegeshwa hapa. Uzito wa shambulizi hilo ukionekana wazi na vigae vya kioo vilivyotapakaa ndani na nje ya gari hili. Mumewe mwathiriwa ambaye ni mhandisi katika kampuni moja ya kawi humu nchini pamoja na mjakazi wake walihojiwa na kuandikisha taarifa na maafisa wa upelelezi. Mkewe pia alifanya hivyo huku akieleza maafisa wa polisi madhila yake ya usiku wa mkasa. Duru za karibu na uchunguzi huo zimearifu Citizen kuwa washukiwa wawili wamekamatwa na wanasaidia na uchunguzi wa kisa hicho. Wawili hao ni pamoja na wakala mmoja wa kutuma na kupokea pesa kwa njia ya simu na mwanamume anayedaiwa kutumwa kwa wakala huyo kupokea pesa zilizoibwa. Inadaiwa kuwa mwanamke huyo alishurutishwa kutuma kima cha shilingi 244,000 kwa wakala huyo, kisha wakamtuma mshukiwa aliyenaswa kuchukua pesa hizo. Aidha, sio mara ya kwanza kwa tukio kama hili kufanyika katika eneo hilo. Wachunguzi wanasema kuwa genge hilo lililo na mshukiwa mmoja ambaye amewahi kuhudumu kama afisa wa polisi limekuwa likihangaisha wakazi wa Rongai na maeneo mengine jijini Nairobi kwa kuingia kimabavu nyumbani kwao na kuiba vitu vya thamani kubwa. Huku washukiwa wakuu wa tukio hilo wakiwa wangali wanasakwa, maafisa wa upelelezi wanaoendeleza uchunguzi wenyewe wanashikilia kwamba ni muda tu wa kuhesabika kabla ya washukiwa wote kutiwa mbaroni. Hassan Mugambi, Citizen TV.